Tunaenda kwenye mtanange sasa wa mwisho wa fainali. Tutaanza na shule ya msingi Kiboriloni. Maswali ni ya kuchagua. Tutaanza na maswali ya kuchagua. Swali la kwanza. Kazi ya honi ni A. Honi husaidia dereva kuwafahamisha madereva pamoja na watumiaji barabara wengine juu ya hatari anayoiona. B. Honi inatumika kuwaonya madereva wakorofi barabarani. C. Kuwapa amri madereva wanaochelewa kuondoka kwenye taa za kuongozea magari. Kiboriloni.
A.
A amepata. Swali la pili, shule ya msingi Karanga. Kazi ya indicator ni A. Kumsaidia dereva kuwaonyesha madereva pamoja na watumiaji barabara wengine kusudio la kupinda kulia au kushoto. B. Inamsaidia dereva kuwafahamisha madereva wengine uwepo wake barabarani. C. Yote ni sahihi.
A.
Amepata. Swali la tatu, Kiboriloni. Lipi ni jibu sahihi juu ya alama na michoro ya barabarani? A. Inawakilisha lugha ambayo kila mtumiaji barabara anatakiwa kuijua vizuri, kuiheshimu na kuitafsiri kama inavyotakiwa. B. Inawakilisha lugha ambayo askari wa usalama barabarani anatakiwa kuijua vizuri, kuiheshimu na kuitafsiri kama inavyotakiwa. C. Yote ni sahihi.
A.
A amepata. Swali la nne, Karanga. Nini maana ya barabara ya magari? A. Ni sehemu au eneo lililotengwa maalumu kwa ajili ya watembea kwa miguu. B. Ni sehemu au eneo lililotengwa maalum kwa ajili ya usafiri. C. Ni sehemu ya barabara ambayo kwa sheria magari yanatakiwa kupita.
B.
Jibu ni B.
B.
Amekosa.
C.
C amepata. Maswali ya kweli au si kweli. Swali la kwanza. Mtembea kwa miguu anatembea upande gani? Anapotembea barabarani anashauriwa kutembelea upande wa kushoto.
Si kweli.
Si kweli. Amepata. Karanga. Unapovuka barabara ukiwa na mtoto unapaswa kumshika kwa mkono wa kulia.
Si kweli.
Si kweli. Amepata. Swali la saba. Kwenye taa za kuongozea magari barabarani inapowaka taa nyekundu, maana yake watembea kwa miguu wanaruhusiwa kuvuka barabara.
Kweli.
Amekosa.
Si kweli.
Maswali ya kweli au si kweli itajibiwa mara moja na shule husika. Swali la nane. Ni vema watoto wanaovuka barabara sheria inawataka wavuke wakiwa wameshikana mikono.
Si kweli.
Si kweli. Amepata. Tuwashangilie.
Jamani, kushangilia ni ruksa.
Swali la tisa. Unapoendesha baskeli nyakati za usiku, sheria inakutaka kuvaa nguo ya kuakisi mwanga, lakini usiwashe taa.
Si kweli.
Amepata. Swali la 10. Sheria Inamtaka msukuma mkokoteni kusukuma mkokoteni wake upande wa kushoto mwa barabara.
Kweli.
Kweli, amepata. Swali la 11. Aliposimama askari aliyevaa sare za kazi ni kivuko salama kwa watembea kwa miguu anapotaka kuvuka barabara.
Kweli.
Amepata. Mpanda baskeli na mwendesha pikipiki wanapotumia barabara wanatakiwa kuwa na leseni ya udereva.
Si kweli.
Si kweli, amepata. Maswali ya ufahamu. Swali la 13. Nini maana ya usalama barabarani?
Ni hali ya kuwa na usalama katika barabara na kutokuwa na ajali kwa kutii sheria ukiwa barabarani.
Amepata. Swali la 15. 14. Taja makundi matano ya watumiaji wa barabara.
Waendesha magari, waendesha mikokoteni, watembea kwa miguu na waendesha baskeli
Bado moja.
na walemavu.
Na walemavu. Amepata. Swali la 15. Nini maana ya alama ifuatayo?
Kivuko cha watembea kwa miguu.
Amekosa.
Kivuko cha walemavu wa ngozi.
Kivuko cha walemavu wa ngozi. Amepata. Swali la 16. Alama hii inamaanisha nini?
Kivuko cha mlemavu wa macho.
Amepata. Swali la 17. Baba Juma alikuwa akiendesha baskeli. Alipofika kwenye mlima alichoka, akaamua kuikokota. Je, anapaswa kutumia upande gani wa barabara?
Kulia.
Upande wa kulia. Amepata. Swali la 18. Nini maana ya nini kirefu cha neno RSA?
Road Safety Ambassadors.
Amepata. Swali la 19. Nini maana ya kirefu cha neno RTO?
Road Tanzania Ambassador.
Amekosa. Karanga?
Road Tanzania Ambassador.
Road Tanzania Ambassador. Amekosa. Jibu ni Regional Traffic Officer au kwa Kiswahili mkuu wa usalama barabarani mkoa. Swali la 20. Kwa nini watoto wadogo wanashauriwa kukaa viti vya nyuma ya gari na sio vya mbele?
Ili kuwakinga na ule upepo unapokuja usiharibu mapafu, maana bado mapafu yao ni madogo. Hewa inapokuja kwa wingi itawaharibu.
Amekosa.
Watoto ni wadogo na mkanda kwenye gari, hamna gari ambalo la mikanda ya watoto. Kwa hiyo hiyo wanavyokatazwa wasikae mbele, inaweza ikatokea dereva akachuna breki ghafla. Mtoto anaweza, kwa sababu mkanda haumtoshi, anaweza akaruka kwenye kioo.
Amepata. Judges.
Asante MC kwa nafasi nyingine ya kutoa mtiririko.
Shule ambazo zimeingia kwenye tano bora, lakini washindi zile shule ambazo ni washindi wa tano bora. Shule ya kwanza ni shule ya msingi Karanga. Shule ya pili ni shule ya msingi Kiboriloni. Shule ya tatu ni shule ya msingi Mnazi. Shule ya nne ni shule ya sekondari Pamachus Inclusive, na shule ya tano ni shule ya msingi Sanga. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na shule bora, lakini pia tuna nafasi za wanafunzi bora ambao wametokana na shule hizo. Mwanafunzi bora wa kwanza ni mwanafunzi wa shule ya msingi Karanga, Isaac Akio. Mwanafunzi wa pili ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kiboriloni, Dismas Tadei Kimapo. Mwanafunzi wa tatu ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mnazi, Nasma Rashidi Mnyanjoka. Mwanafunzi wa nne ni mwanafunzi toka shule ya msingi Karanga, Evenlight Ibrahim. Shule ya mwisho ambayo imepata mwanafunzi bora ambaye ni mwanafunzi wetu wa tano ni shule ya msingi Kiboriloni. Amejitambulisha hapa kwa jina moja la Isaac. Na samahani, Karanga, Isaac Yese. Ndugu mgeni rasmi, hizo ndio shule tano bora, lakini pia wanafunzi watano bora kwenye mashindano yetu. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.